Okay, basi sawa. Mwanadada wa kuitwa Violet kama damu haziendani na kijana wa kuitwa Mwanji, kwa sababu Mwanji anatumia kila kona, anatumia kusi, anatumia kasi na pande zingine, lakini bado mwanadada wa kuitwa Violet anakwenda kuchomoa mitego yote kabisa. Aisee, imekuwa ni ngumu sana, lakini kazini kwa Manyanya bado vitimbu haviishi. Kazini kwa Manyanya kuna kazi, yaani mke wa bosi amekuja kuchukua kila kitu. Sasa tuendelee kufuatilia tuone Manyanya aliwezaje kushinda au Manyanya aliwezaje kumwambia huyo mke wa bosi, na kwa nini mke wa bosi alikuja kuchukua kila kitu katika ofisi. Manyanya ataishije? Sasa hali imezidi kuwa tete kabisa. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa comment ili utaweza kupata taarifa zetu au tamthilia zetu pendwa kabisa ambazo zitakwenda kutoka au ambazo zinaendelea kutoka hivi karibuni. Tamthilia yetu inaitwa Dunia inazidi kuendelea kabisa, na tulipoishia tuliishia pale ambapo tulimuona sasa mwamba wa kuitwa Mwanji anachobolewa au anabaruzwa, anabagazwa na mwanadada wa kuitwa Violet baada ya kusema kwamba mimi nina pesa, nafanya kazi benki, nina pesa nyingi, natafuta mwanamke ambaye ana akili kama wewe. Aisee, Vai alimbagaza kweli kweli, alimburuza kweli kweli, yani hadi Mwanji ameishiwa pozi. Sasa leo Mwanji yupo na rafiki yake kipenzi ambaye anafahamika kwa jina la Sekela. Anamwambia Sekela, aisee, Vai aliniumbua sana, yaani sijui nitumie njia gani. Aisee, niliumbuka vibaya mno. Aliniambia kwamba mimi sina mvuto, mimi nina kitambi, anitaki. Sekela akabaki anacheka kwa sauti kubwa sana, anasema Mwanji ulitumia swaga gani? Yaani nikisema swaga, yani ulitumia maneno gani ambayo yanaweza kumshawishi mwanamke aweze kukubalia? Yaani alitumia maneno gani kuweza kumtongoza? Mwanji ikabidi afunguke, jamaa hana baya wala hana dogo. Ikabidi jamaa afunguke aseme kwamba mimi niliweza kumwambia kwamba mimi nafanya kazi benki, nina pesa, nahitaji mwanamke mzuri kama wewe. Aisee, madada kuita Sekela alicheka sana. Alisema yule Vai ni mwanamke ambaye anajitambua. Hizo swaga au hayo maneno unawatumia watoto wa chuoni au unatumia watoto ambao hawajitambui, hawajielewi. Lakini sasa wewe unakuja kumwambia Vai ambaye maisha yameshamvuruga, alishachanaga na mwanaume wake, dunia imemfundisha naye dunia imekwenda kuifunza. Sasa wewe unakuja na swaga eti kusema kwamba unafanya kazi benki. Aisee, hapo umeferi sana. Kwa hiyo tafuta mbinu nyingine. Mwanamke yule sio wa mchezo mchezo, dunia imeshamfunza na amefunzika kweli kweli, anawajua wanaume vizuri kabisa. Sasa ikabidi huo mpango au plani A iliyofeli waje na plani B. Plani B ambayo amekuja nayo, utacheka, utacheka, utashangaa. Yaani huyo Sekela mwanadada nia yake kubwa sana Mwanji aweze kumuoa mwanadada kuitwa Violet. Yaani ndio nia yake kubwa sana. Sasa tunaona katika kipande kinachofuata katika nyumba sasa ya mwanadada wa kuitwa Vai. Cheki sasa mbinu ambayo amekuja nayo. Wameenda sasa Sekela pamoja na Mwanji kwenye nyumba ya mwanadada wa kuitwa Vai. Sasa mwanadada wa kuitwa Sekela akajifanya kama amepigiwa simu, anapokea, anaongea sasa na mtu, anaigiza sasa hapo. Vai yupo anamsikiliza pamoja na rafiki yake wa kuitwa Mwanji. Anasema kwamba rafiki yangu, unataka kugawana mali na mume wako? Ehe, mimi nina kakangu hapa, anajua masuala fulani ya sheria, lakini pia atakusaidia. Kakangu huyo hapa, mimi siwezi nikajibu chochote kile kuhusiana na mali. Sasa ikabidi Madam Sekela amuulize Mwanji inakuwaje? Cheki sasa Mwanji alichokijibu. Mwanji akasema kwamba mgawanyo wa mali mimi naujua sana. Ahaha, cha kufanya hapo inatakiwa aende kwa balozi au yule balozi wa nyumba kumi yule. Baada ya balozi wa nyumba kumi ataenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Baada ya mwenyekiti wa mtaa ataenda polisi.
Yaani mgawanyo wa mali huo. Yaani unapitia minginja nginja utafikiri ni vita. Sasa ameongea hivyo, afu anasema kwamba naongezea huyu Mwanji anasema kwamba yaani hiyo kesi imefika mahali pazuri. Yaani anaongea maneno ili mradi mwanadada wa kuitwa Vai ajue kwamba huyu jamaa ana connection ya watu wakubwa, ana connection ya watu wazito. Sasa anajibu sasa, anamwambia kwamba yani hiyo kesi ya rafiki yako imefika mahali pazuri kwa sababu mimi nafahamiana na mapolisi wengi sana. Cha kufanya utanipa namba yake huyo dada niweze kumsaidia, kesi yake itakwenda kuisha mara moja. Je, laini yako imeunganishwa na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000? Bas, karibu Super One tukuunganishie na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 na madakika kede kede. Kikubwa zaidi uwe na TIN namba ili uweze kupata ofa hii kutoka Yas. Wasiliana nasi kupitia namba 0676078333. Sasa mwanadada kuitwa Sekela anataka sasa kuweza kumpigia simu, yani kuweza kumrudia yule mwanadada ambaye anajifanya sasa eti ndo amepigiwa simu. Anataka kurudia. Mwanadada kuitwa Vai ikabaki anacheka. Anasema wewe baba wewe acha uongo. Anaenda tena kumuumbua na leo tena. Vai yani anakupasukia hapo hapo. Mimi ndo ninachompendea Vai. Yaani kama ni nyeusi anakwambia hii ni nyeusi, na kama ni nyeupe anakwambia hii ni nyeupe. Yaani ni mwanamke ambaye amenyoka hivi yani. Yaani yupo sawa kama gwaride. Akamwambia baba acha uongo. Baba mzima unakuwa muongo. Kwa nini kitu kama ukijui usiseme mimi sikijui, lakini kuliko kudanganya? Mbona unakuwa muongo hivyo? Wewe umesomea sheria ya wapi? Au unafahamu vitu gani ambavyo unavifahamu? Lini na nani alikwambia kwamba mgawanyo wa mali unaenda kwa balozi wa nyumba kumi, baada hapo mwenyekiti wa mtaa, baada hapo polisi? Polisi hawana haki ya kugawanyisha mali. Mali ukitaka kugawana, yani talaka, inaenda mahakamani, mahakama ndio inaamua. Wanasheria wanakaa, wanasheria tena wenye vyeti wanakaa chini, wanaanza kushtakiana sasa, wanaanza kila mtu anavutia upande wake, yani huu anavuta upande huu na huyu anavuta upande huu. Mwisho wa siku mpaka haki inatokea ya kila mtu kuweza kupata mali. Sasa wewe unasema kesi inaenda polisi. Jamani, kwa baba mbona muongo sana? Aisee, Mwanji ameumbuka ya mara ya pili, ameumbuka wewe baba tena. Yaani kama damu haziendani na mwanadada wa kuitwa Vai, haziendani kabisa. Mwanadada wa kuitwa Vai akamwambia kwamba ngoja niende nikakuchukulie namba mwanasheria wangu ambaye alinisaidia kwenye mgawanyo wa mali zangu mimi na Manyanya. Alitusaidia sana mwanasheria. Kwa hiyo mwanasheria naenda kuchukulia chumbani, baada ya hapo nikupe uweze kumpatia huyo aliyekuambia, huyo ambaye ulimpigia, alikupigia simu. Sasa mwanadada wa kuitwa Vai ameenda kuchukua namba. Mwanadada akageuka kwa hasira wa kuitwa Sekela, anamwambia Mwanji, kwa nini umefanya yote haya? Kwa nini umeniumbua? Mwanji anasema hata mwenyewe sielewi. Sekela anasema kwamba nimekaa na wewe jana, nimekwambia kwamba pitia, uliza huko mtandaoni, uliza kuhusiana na mgawanyo wa mali, hatua zinakuwaje, lakini wewe ulichokijibu hata kiendani. Mwanji anajitetea anasema kwamba yani mimi hapa nimekaa hadi nimemuuliza ChatGPT, yani kwa lugha ya Kiswahili ChatGPT ni mfumo wa akili mnemba ambao ukiuliza kila aina ya swali unakwenda kukujibu, ila sio maswali yote, kwa sababu unaweza ukamuuliza password au namba ya siri ya FBI, ChatGPT akashindwa kukujibu. Sasa hapa anawaambia kwamba nimemuuliza ChatGPT kwamba mgawanyo wa mali unapiteje piteje piteje, lakini ChatGPT amekuja kujibu hiki. Akamwambia wewe muongo, acha uongo, kubali makosa, umezingua sana. Yaani umeuliza ChatGPT amekwambia hivi, sio kweli, hawezi akaongea hivyo, unamsingizia. Sasa wakaanza kubishana hao jamaa wawili, kwa sababu mbinu yao imekwenda kufeli. Mwanji ameonekana ni bonge la zoba, bonge la bwege. Aisee, Mwanji ikabidi aseme basi ngoja niondoke. Akamwambia usiondoke, ukiondoka ndo utakuwa umeharibu. Kaa hapo hapo, tuliza 50 zako hizo. Ikabidi Mwanji akae chini atulie, amekaa kwa kutulia. Sasa tunaonyeshwa kazini kwa Manyanya, bado kazini kwa Manyanya kuna kazi, kwa sababu bosi wa Manyanya, yani bosi mkubwa kabisa yule ambaye amemweka Manyanya kwa msimamizi wa pale, baada ya kuona sasa Mafao yanakuwa mazuri, yaani usimamizi wa Manyanya ni bora kabisa, umekuwa msimamizi mzuri kabisa. Sasa bosi wa pale anapata hela nyingi sana, mwisho wa siku ameongeza na mwanamke mwingine, lakini pia kibaya zaidi harudi nyumbani. Yaani kuna kitu cha kujifunza hapa. Wanakwambia kuwa na pesa tujue tabia zako. Sasa bosi wa Manyanya harudi nyumbani, ameongeza mwanamke mwingine, pesa sinakuja, pesa si ipo. Mara ya kwanza ilikuwa hazipati pesa. Sasa usimamizi wa Manyanya umekuwa ni mzuri, kwa pesa inakuja muda wowote ule. Sasa mke wake leo amekuja na bodaboda, amekuja kumwashia pila Manyanya, anamwambia kwamba mimi naomba vitu vyote hapa ofisini, nataka mashine ya ambayo mnatumia kutengeneza tofali, lakini pia naomba na hela ambazo umefanya kazi siku mbili, kwa sababu mume wangu hajaja nyumbani leo siku ya pili. Manyanya ni mtu wa sheria, ikabidi sasa aweze kumwambia ukweli. Akamwambia mama, mwanaume anaweza akawa malaya, anaweza akawapenda wanawake wengi, lakini akampenda mwanamke mmoja. Kitendo cha wewe kuolewa kuwekwa ndani ni kitendo cha heshima, na amekuheshimu pia, amekuona wewe una thamani kuliko hao wengine wote. Kwa hiyo mama, tulia tu, kaa nyumbani. Ni kweli inaumiza, najua, lakini kaa nyumbani, tulia. Ipo siku atazunguka, lakini bado utabaki kuwa mwanamke. Hata kama akifanya mambo mabaya, lakini bado utabaki kuwa mwanamke. Cha kufanya wewe ni superwoman. Kaza, komaa, pambana, zidi kumwombea kwa Mungu. Hakuna kinachoshindikana. Usisikilize maneno ya watu, hakika inaumiza kweli kweli. Lakini ukifanya kitendo ambacho unataka kukifanya, kuchukua mashine, lakini pia na kuchukua hela kinguvu, sawa, ni haki yako, unaweza kufanya hivyo, lakini unaweza ukasababisha kuivunja ndoa yako mwenyewe katika dhambi ambayo inatakiwa usiifanye. Wewe usiwe mtu wa kwanza kusema kwamba basi tuachane, au kuamua yale maamuzi ambayo yanaweza yakagharimu mahusiano yenu au ndoa yenu. Bora yeye aje kufanya hivyo, lakini sio wewe. Mwanamke alisema, aisee, naumia, lakini ananitesa sana huyu mwanaume. Akasema, Manyanya, naelewa unaumia kiasi gani, lakini vumilia tu, yote haya yatapita. Basi mwanadada ikabidi aanze kufuta machozi na watu wote wakaanza kushangaa sasa Manyanya IQ yake ilivyokuwa kubwa, yaani hadi mke wa bosi pamoja na mbwembwe zote zile alizokuja nazo ameweza kupoa kabisa. Sasa kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Mwanadada kuitwa Violet ataweza kumkubalia mwamba kuitwa Mwanji au Mwanji anapoteza muda? Kwa sababu hali imekuwa ni tete kabisa, hali imekuwa ni mbaya kwa mwanadada kuitwa Violet. Lakini sio tu kwa Violet, hata kwa Mudi pia. Mudi amekuwa maisha yake ni ya kuhangaika kama kawaida, yaani Mudi hata hela ya pombe pia anazidi kuikosa. Mudi ameanza kupungua hadi kitambi kimeendelea kuisha kwa sababu tu hana pesa wala hana connection huko alikoenda. Kazi yake ni kulala kwenye milango ya watu, mwisho wa siku wampe chakula au wampe tukazi tudogo tudogo twa kuweza kumwagilia maua au kuzoa uchafu, mwisho wa siku aweze kupata pesa. Na kitu ambacho kinamtesa Mudi ni mahusiano pamoja na pombe. Hivyo vitu ndio ambavyo vinamtesa sana, kwa sababu mwamba wa kuitwa Mudi alipokuwa na mwanadada wa kuitwa Sundi, angalau maisha yake yalikuwa mazuri, ingawa pombe ilikuwa ni anatumia kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa ana majanga kona nzima, amegawa wanawake mimba huko, amewapa wanafunzi mimba, amekimbia. Mwisho wa siku anaishi maisha ya tabu kabisa. Sasa kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Endelea kuwa nami. My name is OTK Classic, the baddest man. Hadi wakati mwingine, bye bye.